Na mtazamaji, kwa mara nyingine, yule ambaye ni mbunge wa eneo la Embakasi Mashariki, namzungumzia Mheshimiwa Babu Owino, ameweza kujitenga na madai kwamba anapanga kuweza kuchukua nafasi ya kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga, yani awe kingpin wa eneo la Nyanza. Kulingana na Babu Owino ambaye ameweza kuzungumza kwenye mahojiano ya moja kwa moja na vyombo vya habari, ameweka wazi kwamba yeye hana mpango wowote wa kuweza kuchukua nafasi ya Raila Amolo Odinga kuwa mfalme wa eneo la Nyanza. Kulingana na Babu Owino, anasema kwamba yeye anamheshimu Raila Amolo Odinga kama kiongozi wake na hana njama yoyote ama nia yoyote ya kuweza kuchukua nafasi ya Raila Amolo Odinga. Ikumbuke kwamba kumekuwepo na taarifa ambazo zimekuwa zikienea kwenye mitandao ya kijamii kwamba kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga anapanga kustaafu, na sasa kumekuwepo na mijadala kwamba ni nani ambaye atakuwa anachukua nafasi yake kuwa kiongozi wa eneo la Nyanza. Lakini hii leo Babu Owino ameweza kufichua siri kubwa akisema kwamba Raila Amolo Odinga ataendelea kuongoza eneo la Nyanza na Kenya kwa ujumla kama kiongozi wa chama cha ODM na muungano wa Azimio la Umoja hadi wakati ambapo atakufa. Hapo ndipo kiongozi mwingine atapatikana. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo Babu Owino amejitenga na kauli kwamba analenga kuweza kuchukua wadhifa wa Raila Odinga.